معنى السلفية المفهوم الصحيح للإسلام، بمعنى المنهج الذي كان عليه السلف.
Wa amma qira'atu suratu Yasin indahu wa tawjihuhu nahwa al-qiblati falam yasihha fihi hadith, bal kariha Sa'id ibn al-Musayyib tawjihahu ilayha wa qala alaysa al-mayyit imra'an muslima. Ama kusoma suratu Yasin kwa yule alifikiwa na mauti, wa tawjihuhu nahwa al-qibla, na kumwelekeza qibla, falam yasihha fihi hadith, haikusihi katika hayo hadithi yoyote. Haijakuja hadith sahih kutoka Mtume alayhi salatu wassalam kwamba yule alifikiwa na mauti yusomewa Yasin, ama yule alifikiwa na mauti yuelekezwa qibla. Haijakuja hadithun sahih. Bal kariha Sa'id ibn al-Musayyib tawjihahu ilayha. Sa'id ibn al-Musayyib rahimahullahu ta'ala, ambao ni katika kibar at-tabi'in, katika ulama at-tabi'in, aliwaona masahaba wengi sana, alichukia kuelekezwa qibla wakati alipofikiwa na mauti. Waqala, akasema, alaysa almayitu imra'an musliman, je, almayit yule alifikiwa na mauti ni mtu muislamu? Bimaana akielekea qibla ama akiipa mgongo qibla, baada atakuwa ni min ahli alqibla, atakuwa bado ni muislamu. Alaysa almayitu imra'an musliman, je, yule alifikiwa na mauti si ni binadamu ambaye ni muislamu? Bimaana hakuna tofauti ukimwelekeza qibla ama usimwelekeze. Qira'atu suratu Yasin, imekuja hadith ya Ma'qal ibn Yasar kwamba Mtume alayhi salatu wassalam asema, iqra'u ala mautakum Yasin, msomeeni yule alifikiwa na maut Yasin. Hii hadith imepokewa na Abu Daud na Ibn Abi Shayba na Hakim hata Ahmad rahimahumullahu jami'an, wameipokea hii hadith, lakini ni hadithi ambayo ni dhaif, na hadithi dhaif la yu'malu bihi, haifanyiwi kazi. Na wakataja maulama wa hadith illa zinazopatikana katika hii hadith, iqra'u ala mautakum Yasin. Huenda baadhi ya watu wakadai ya kwamba hadithun dhaif yu'malu bihi fi fadail al-a'mal, hadith dhaif yafanyiwa kazi katika fadail al-a'mal. Ndiyo, kunayo maulama wanaosema kwamba hadithun dhaif yu'malu bihi fi fadail al-a'mal, lakin bishurut, kwa masharti. Sharti ya kwanza, alla yakuna adh-dha'f shadidan, isiwe ile dha'f inayopatikana katika ile hadith ni shadid, na hii hadith dha'fuhu shadid, hadithi hii udhaifu wake ni shadid jiddan. Sharti ya pili, an yakuna hadha alhadith mundarijun tahta aslin kulliyin am, hadithi kama hii iingie chini ya hadithi nyingine ambayo ni am. Kwa mfano, lau ingekuwa Mtume alayhi salatu wassalam amefundisha ama amependekeza asomewe Qur'an yule alifikiwa na mauti, lau Mtume alayhi salatu wassalam ameamrisha ama amependeza yule alifikiwa na mauti asomewe Qur'an, basi hii hadith iqra'u ala mautakum Yasin ingeingia tahta hii asl kulli al-am. Hii asl, hii hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam ambao ni am, imekusanya Qur'ani yote. Hii ni sharti ya pili. Sharti ya tatu, asiitakidi wakati akifanyia kazi ile hadith kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ameisema. Asiitakidi kwamba ile hadith ambayo anaifanyia kazi kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ameisema. Kwa haya masharti matatu itajuzu kuifanyia kazi hadithun dhaif, pamoja na kwamba kuna khilaf baina ya maulama. Na hizi sharti zote tatu hazikutimia katika hii hadith ya Ma'qal ibn Yasar kwamba Mtume alayhi salatu wassalam asema iqra'u ala mautakum Yasin. Kwa hivyo hadith inabakia ni dhaif, Wala amalu bihi yakunu bid'ah, inakuwa ni uzushi katika dini.